Kwanza wajiunga nasi, kumbuka tu hii ni Focus News, tukiendelea kukupasha habari mbalimbali zinazozidi kujiri hivi sasa. Tukielekea huko nchini Korea Kaskazini, tunafahamishwa kwamba nchi hiyo imerusha kombora linalodaiwa kuwa la masafa marefu ICBM kuelekea baharini katika pwani yake mashariki, jeshi la Korea Kusini lilisema. Tukio hilo linakuja wakati uhusiano kati ya Korea hizo mbili unazidi kuwa mbaya. Kombora hilo lilirushwa mwendo wa takribani saa 1 na dakika 10 za huko siku ya Alhamisi, sawa na saa 4 na dakika 10 Jumatano. Korea Kusini ilikuwa imeonya Jumatano kwamba Kaskazini ilikuwa inajiandaa kurusha kombora lake la ICBM wakati wa uchaguzi wa urais nchini Marekani mnamo Novemba 5 mwaka huu. Mara ya mwisho Korea Kaskazini ilirusha kombora la ICBM mwezi Desemba mwaka jana, kinyume na vikwazo vya muda mrefu na vile vile vya Umoja wa Mataifa. Nchi jirani ya Japan ilisema kuwa ilifuatilia urushaji wa kombora la Alhamisi na kuongeza kuwa kombora hilo lilitarajiwa kuanguka baharini ifikapo saa 8 na dakika 40 za huko. Tukio hilo la Alhamisi linakuja baada ya Korea Kusini na Marekani kuishutumu Korea Kaskazini kwa kutuma wanajeshi wake nchini Urusi kusaidia vita vya Vladimir Putin nchini Ukraine. Kudaiwa kuwepo kwa wanajeshi wa Korea Kaskazini nchini Urusi kumeongeza wasiwasi kuhusu kuimarika kwa uhusiano kati ya Putin na kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong-un. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika maoni yako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Like na subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.